Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu kuhusu mzozo unaoendelea huko Mashariki ya Kati, Israeli na Irani. Na katika ripoti ya muda huu utasikia tamko la Benjamin Netanyahu, kipi amekisema kwa Marekani. Basi karibu sana na ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amemwambia Rais wa Marekani Bwana Joe Biden ya kuwa ana nia ya kushambulia malengo ya kijeshi tu nchini Irani, wakati Israeli ikipanga kulipiza kisasi kwa shambulio la hivi karibuni la makombora ambayo Teherani ilirusha kwenye jimbo la Wayahudi. Shirika la habari la The Washington Post limeripoti hivyo. Ujumbe huo umetolewa wakati wa wito wa simu baina ya viongozi hao wawili Jumatano wiki iliyopita, ikiwa ni mazungumzo ya kwanza ya aina hiyo katika wiki kadhaa, ambako gazeti hilo pia limesema maelezo kuhusu mazungumzo ya ngazi ya juu yalitolewa na vyanzo viwili visivyojulikana, ambapo afisa mmoja wa Marekani na afisa aliyefahamu jambo hilo walielezea kuhusu msimamo huo wa Israeli. Inakumbukwa pia Irani ilirusha makombora zaidi ya 180 kwenda huko Israeli mnamo Oktoba 1, ikieleza kuwa ni kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa kundi la wanamgambo wa Palestina Hamas, ambaye pia aliuawa na bomu mjini Teherani mwishoni mwa mwezi wa saba, na Hassan Nasrallah, kiongozi wa kundi la wapiganaji lenye maskani yake huko nchini Lebanon maarufu kama Hezbollah, ambaye naye pia aliuawa katika shambulizi la anga la Israeli mjini Beiruti mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu, ambapo pia serikali ya Netanyahu ilisema itachagua namna ya kujibu shambulio la makombora hayo kutoka Iran. Joe Biden amemsihi Netanyahu hadharani kujiepusha na miundombinu ya kushangaza ya mafuta au nyuklia nchini Iran, ambapo Washington iliripotiwa kuipa Israeli kifurushi cha fidia badala ya makubaliano yake kwa ombi hilo. Kulingana na vyanzo vya Washington Post pia vimesema Netanyahu alikuwa katika mahali zaidi pa kisasa wakati wa wito wa Biden, ambayo pia ilimfanya kiongozi wa Amerika kuidhinisha kupelekwa ama Israeli kupelekewa mifumo ya makombora ya THAAD na takriban makombora 100 yanayohusiana na wafanyakazi wa jeshi la Marekani, ambapo Pentagon ilitangaza hivyo hatua hiyo siku ya Jumapili wiki iliyokwisha kupita. Afisa huyo aliyefahamika na swala hilo amesema Israeli ilinuia kuanzisha msururu wa mashambulizi dhidi ya Iran na kwamba wa kwanza yake yatakuja kabla ya uchaguzi wa urais nchini Marekani Novemba 5, lakini mgomo utarekebishwa kwa njia ambayo Israeli inatumai itazuia kuchukuliwa kama jaribio la kushawishi matokeo ya kura. Netanyahu alijadili hali hiyo na baraza lake la mawaziri la usalama Alhamisi usiku, lakini hakutafuta idhini yao ya kuweka muda wazi, chanzo hicho kimesema hivyo. Jerusalem Magharibi ina upendeleo fulani katika kumpinga mgombea wa Democratic wa kuitwa Kamala Harris. Gail Tashiri, mwanasayansi wa kisiasa katika chuo kikuu cha Kiebrania ambaye pia anawasiliana na wanachama wakuu wa taasisi ya ulinzi ya Israeli, aliripoti hivyo. Mwisho wa ripoti ya muda huu. Taarifa zingine zaidi basi nitazidi kuwafahamisheni kinachojili huko Mashariki ya Kati, hapa hapa chimbo la habari za kimataifa JMTV. Asante kwa muda wako kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.